Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Happy Sunday to you. Wewe ambaye unatazama sasa hivi kupitia Swahili Gospel TV. Ehe, imekujia hapa. Swala la wewe kufanya ni kuweka tu bando lako. Kama unatumia bando lako it's okay. Lakini pia kama unatumia wifi, wow, congratulations to you. Si unanielewa? So hiki ni kipindi cha On Set ambacho kila siku ya Jumapili kinakujia hapa kwa ajili ya kuweza kuona interview tofauti tofauti na watumishi wa Mungu, kuweza kujua mambo mengi, kuweza kupata encourage words, lakini pia kufahamu vitu vingi ambavyo viko behind the scene ambavyo sisi hatuvifahamu, ila tu tunaviona kwa juu juu. Kuvipata kwa undani hatufanyi umbea, ila tunatamani kufahamu kwa undani ili kuweza kujifunza. Jina langu naitwa Milly Lome and I'll be your host for today. Na leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu Anicet Butati na tutaenda kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Tutafahamu kwa nini kuna baadhi ya nyimbo zake ziko on trend, lakini nyingine we don't know. Mimi sitaki kuongea, ila atakuja kutuambia hapo baadaye. Lakini pia atatugeia word neno la encourage, kwa sababu tumeanza mwaka 2023, kuna mengi yametokea hapa na pale January to December. Tunamshukuru Mungu kwa kweli na hata mpaka kuweza kuwa wazima siku ya leo. So atakuja kutuambia neno zuri kabisa ambalo litarudisha tabasamu kwako wewe ambaye maybe umepoteza tabasamu kutokana na matatizo ya hapa na pale, aidha ulifiwa au kuna vitu ulipoteza au chochote kile ambacho kilitokea na unatamani kuweza kupata tabasamu la kipekee. Basi mtumishi wa Mungu atakuja hapa kwa ajili yako wewe. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare wakati huu hapa tunapoenda kwenye short break. Basi fanya hicho kitu ili kuweza kupata all the notification na kushare habari njema kwa watu wengine. On set with Milly Lome. Well, kama nilivyokuambia kwamba leo tuko na mtumishi wa Mungu Anicet Butati ambaye amefanya vizuri sana na kuna nyimbo yake wengi tunaifahamu. Watabaki wanashangaa, utajua au tunasema ile bado hujasema, yani mpaka useme. Sio, unanielewa? So niko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yesu asifiwe.
Za wewe za miaka mingi.
Namshukuru Mungu ni njema. Mungu anasaidia.
Naona nyekundu, unajiandaa na Christmas.
Najiandaa na mwezi wa pili.
Unajiandaa na Valentine.
Yeah.
Kama tumeambiana vile tumevaa black black.
Of course tulikuwa tuko rohoni.
Ah, hallelujah.
Yes.
Well, tunatamani kufahamu kwanza kwenye wakati tunaelekea Christmas, wewe kama Anicet umetuandalia kitu gani kabla tujaendelea na mambo mengine?
Mm. Oh, kabla ya Krismasi hapo nitaachia wimbo, nitaachia video. Nilitoa EP lakini video hazijakamilika, kwa hiyo bado naendelea kuachia video. Kwa hiyo kabla ya Krismasi hapo nitakuwa nimeachia video. Nitajitahidi kuachia wimbo ambao unaendana na mahadhi kulingana na kipindi ambacho tupo. Yes.
Okay.
Mm-hmm.
Anicet, nyimbo yako ile ilikutambulisha sana.
Watabaki wanashangaa.
Watabaki wanashangaa.
Mm-hmm.
Watu wengi wanasema kwani hatuwezi tukapata nyingine ambayo ikaipita ile?
Zimepita nyingi mbona?
Sasa tunataka ambayo itakayoizidi ile.
Au
Nyingine zimepita, ila tunataka ambayo itakayoizidi ile.
zipo nyingi zimeizidi.
Kwa wewe unadhani ni nyimbo gani?
Kuna watakuheshimu, kuna usinikumbushe, hizo zote ziliipita.
Okay, sawa. Bosi amesema mimi ni nani?
Unataka kuipita kwa nini? Kuipita kwa nini kwa
Kwa sababu ni moja kati ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana, sio Tanzania tu bali mpaka nje ya mipaka ya Tanzania.
Okay. Okay.
Watu wengi wakawa wanaisikiliza. Kuna Watanzania ambao wako Marekani na sehemu nyingine wakawa wanasema like hii nyimbo kweli.
Okay. Mm. Mm.
Kuna wengine wanasema au kwa sababu kipindi kile ilikuwa uko na Mwakatale ndio maana ulikuwa unapata promo ya hali ya juu tofauti na sasa hivi.
Mm. Hapana.
Okay.
Ilikuwa ni wakati wa Mungu tu. Lakini kwa namba ya viewers, ukiangalia namba ya viewers ambayo hiyo Wataulizana imepata, zipo ambazo zimepata kwa miaka michache. Kwa hiyo ni kigezo pamoja na kigezo cha kuangalia kwamba walioitazama nyimbo ni watu wangapi pia. Kwa hiyo mfano ukizungumzia Wataulizana ina miaka 6, ina watazamaji kama milioni 9.
Wow.
Nikwambia Watakuheshimu ina milioni 7 na ina miaka 3. Kwa hiyo zipo nyingi nyingi ambazo zimeikaribia au ambazo zimepita.
Okay.
Inategemea na wewe sasa kwa chaguo lako la nyimbo.
Hongera sana, mimi naweza nikasema. Kwani ukiwa mwimbaji ni lazima urudi kwenye uchungaji au kuwa producer?
Asante, nashukuru. Ni wito kama wito, ni wito, ni wito, ni wito. Kwenye uchungaji ni wito.
Okay.
Ukiona umeitwa pia kwenye eneo hili unachunga. Kwa sababu mimi nadhani hata kama ukiwa unaimba pia kuna watu pia unawachunga, kuna watu wanaishi kwa kukutazama wewe.
Kwa hiyo kuchunga kwa maana ya kanisa, Mungu akisema njoo uchunge sasa na uongoze kanisa, sio shida na wala sio tatizo. Kuna tatizo kwani mwimbaji akiitwa kuwa mchungaji?
Na nimeuliza tu kwamba kwa mtazamo wako wewe unaonaje, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya waimbaji ukishafika muda fulani hivi mtu anaingia kuwa mchungaji, na wapo ambao wametangaza sasa hivi kuwa wachungaji, lakini pia kuna waimbaji ambao wanafanya ikifika muda fulani wanafanya producer. Kwako wewe kuamua kuwa producer ni kitu ambacho kilikuwepo kutokea mara ya kwanza, au baada ya kuwa mwimbaji ukasema like, hebu ngoja nijikite kwenye producer?
Mimi sio producer, mimi bado ni mwimbaji. Namiliki studio, ni sawa sawa na mkulima kumiliki jembe.
Okay.
Kwa hiyo namiliki studio na producer.
Na okay. Kwa wewe hujawahi kuproduce chochote?
Kwa hiyo hapana, sijui hata kupiga kinanda sijui.
Na kwenye studio yako ni mtu akija pale ni lazima awe tayari ameshajiandaa au unaweza ukamsaidia wewe ukiwepo?
Hiyo ndio kazi tunafanya pia, kuwasaidia wale ambao wanahitaji kusaidiwa.
Kwa nini Wakristo wengi sana wana struggle when it comes kwenye mambo ya financial?
Umefanya uchunguzi?
Okay, kwa mtazamo wako wewe unasemaje? Kuna ni statement ambayo iko, Wakristo wengi wana struggle inapokuja kwenye swala la financial.
Swali gumu, lakini mimi kwanza kwa sehemu siamini kama kuna watu ambao kwamba Wakristo kwamba ndo wanao struggle. Wanao struggle ni watu wengi kwenye jamii. Watu wengi wana struggle. Kwa hiyo ukija kanisani pia kuna watu ambao bado wanapambana na wanapambana kwa sababu ya majira. Kila kitu kinakuja kwa nyakati na majira yake. So majira hayajafika huwezi kupata kile ambacho umekusudiwa kupata. Majira yakifika unapata. Kwa hiyo mimi siamini kwamba ukitumia Wakristo, kwa sababu mimi nikienda makanisani nikialikwa nakuta marenji, nakuta watu wenye makampuni wako hapo, nakuta lakini hizo category kanisani zipo. Kuna watu wenye kipato, kuna watu kama ilivyo tu nchi zote, kama ilivyo tu kwenye familia, ukakuta mtoto fulani amefanikiwa, mwingine bado, mwingine hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sio kwamba ni kigezo kwamba ambao ni Wakristo ndio bado wana struggle sana. Wewe hujawahi kuona wewe parking za Wakristo.
Kuna trending ambayo inasema sasa hivi na hata ukiingia kwenye mitandao watu wengi wanaliongelea sana hili swala kwamba wachungaji wanazidi kula sana hela za waumini. Wewe unahisi ni kweli kwamba wachungaji zile hela walizonazo, mafanikio walionayo ni sadaka tu za waumini, au kutakuwa kuna vitega uchumi ambavyo wanavyo pembeni? Au kwa mtu ambaye hana uelewa bado hajakuwa kiroho kwenye sehemu fulani, unaweza ukamsaidiaje?
Kama wana vitega uchumi vingine ambavyo vinawaingizia fedha ni sawa. Kama wanapata fedha, wanapata baraka kupitia washirika ambao wako nao, bado ni sawa. Kwa sababu mwisho wa siku ukiona wanafaidi sana, wewe nitakwambia na wewe kafungue faidi, kwani wewe unashindwa nini? Wewe sikili inawezekana? Na wewe kasome fungua uone. Kwa sababu ukizungumzia kama kuna mtu anafaidika na kuna mchungaji mwingine anafanya nini? Ana haso. Ukiona mtu amefanikiwa, jua kuna mkono wa Mungu hapo. Kama akafanikiwa kupitia kanisa, kuna mkono wa Mungu, kuna neema ambayo inamfanya watu wambariki. So kama watu wanambariki wao wenyewe kwa kupenda kwao, mchungaji hajawahi kwenda kufuata fedha kwenye mikono ya mtu au kwa, isipokuwa labda anahubiri, watu wanabarikiwa, watu wameamua kumtunza, wameamua kumbariki nyumba, wameamua kumbariki gari zuri. Sio tatizo. Hajawahi kufuata kwenda kuiba kwa mshirika, wala hajawahi kukomandi, watu wenyewe wanatoa kwa utashi wao. Kwa hiyo ukiona wewe na wewe unatamani kupata hizo, na wewe unafungua la kwako na uone ile haso ambayo ipo. Na kama sio neema ya Mungu kama alionayo yeye, wewe unaona uone kama utafika popote.
Imekuwa ni ngumu sana kwa watu kuendelea kufuatilia au kukaa katika ile promise ya Mungu kwamba Mungu anasema nitakubariki, basi mpaka kuisubiria hiyo kubarikiwa, kunakuwa kuna shortcut hapa kati. Wewe kwenye maisha yako kuna mambo mengi ambayo Mungu amekubariki mpaka sasa hivi. Kipindi kile ulikuwa una struggle nini when it comes kwenye swala la kutulia kwenye promise ya Mungu?
Ambacho nilikuwa na struggle.
Ulishawahi kujaribu kupita shortcut?
Hapana, sijawahi kustruggle, sijawahi kupitia shortcut. Sijawahi kupitia shortcut. Uzuri wa kumtumikia Mungu, wakati unamtumikia Mungu, ukimtumikia kwa uaminifu, wakati ukiwa unapita kwenye kitu fulani, unajua ni kwa nini unapita.
Okay.
Kwa sababu tuna Biblia na Ndio kama tuseme ndio kama katiba ambayo inatuongoza. Kwa hiyo unasoma Biblia, unajua kama napita hapa ninapita kwa nini na ni kwa wakati gani napita. Unajua ni majira gani ambayo nitabarikiwa. Kwa hiyo ukiendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu, hakuna vitu ambavyo vinaweza kufanya upite shortcut. Otherwise uwe unamtumikia Mungu nusu nusu, huku kidogo huku kidogo, michanganyo. Kwa hiyo hapo huwezi kumuona Mungu, kwa sababu ukiwa na michanganyo, sauti ya Mungu hautaisikia, maelekezo ya Mungu hautayagundua kwamba hapa ananielekeza kupita hapa kwa njia gani. Kwa hiyo kinachotokea ni watu wengi wanachanganya. Kwa huku kidogo huku kidogo huku kidogo. Yaani ukiwa unamuona nje unahisi kama anamtegemea Mungu sana, lakini kumbe ana njia za mikato nyingi ambazo zinafanya Mungu asisimame moja kwa moja kwenye kufanya nini, kwenye kumuongoza kuelekea kule ambako anatakiwa kuelekea. Kwa hiyo kama umesimama umenyoka kabisa, mimi ninachoamini Mungu atakuwa anakuongoza vizuri kabisa. Unaamini kuna wakati utafikia kitu fulani. Kwa hiyo huwezi kukata tamaa wala huwezi
Umeshawahi kukataliwa na kudharauliwa kwenye maisha yako?
Hivyo ni vitu ambavyo havipingiki, haviepukiki. Wakati ukiwa unapitia kwenye mapambano, nimepitia.
Kuna ile level unasema like, na wale watu ambao wameshawahi kukukataa na kukudharau, sasa hivi una mawasiliano nao au ushawahi kucommunicate nao?
Walionikataa, walionidharau, wengine ni ndugu, kwa hiyo bado nawasiliana nao.
Kuna mtu yuko ana struggle sasa hivi, anapitia kwenye situation ya kukataliwa, kudharauliwa. Tunaomba uweze kumpatia hata neno basi la kumtia moyo.
Wakati unapita nyakati za kukataliwa, zinakuwaga ni nyakati ngumu sana, kwa sababu yale mawazo ya wale ambao wanakupa, wakati mwingine unaamini kwamba wao ndo wako sahihi. Mfano ukiwa kwenye njia ya kustruggle. Lakini mimi kitu ambacho naweza nikamtia moyo mtazamaji ni kwamba ule wakati ambao unakataliwa, ule wakati ambao unadharauliwa, yale maneno ambayo wanakuambia yale yatunze, kwa sababu wakati ambao ukifika wewe kuinuliwa, yale maneno yao yale ndo watakuja kuyageuza kuwa kwamba tulikuwa tunakuombea, tulikuwa tunakufanya nini, tulikuwa tuko pamoja kabisa. Kwa hiyo unapopita kwenye nyakati hizo, wewe focus na kile kitu ambacho unakiamini. Mfano unaweza kuwa unaamini kwenye kitu fulani, unaamini kwenye masomo, lakini kuna mtu anakuambia muone fulani amesoma, amefika mpaka sehemu hii, hajafanikiwa. Unaweza kuwa unaamini kwenye biashara fulani, lakini kuna mtu anakatisha tamaa kwenye hiyo biashara na kuvunja moyo. Pambana, mradi unaamini hapo Mungu amekuongoza kufanya hicho kitu, fanya mpaka mwisho, fanya mpaka utakapofanikiwa. Alafu wale wale ambao wanakukataa, wale wale ambao wanakufukuza ndo watakuja kukwambia tulikuwa tuko pamoja, tulikuwa tunajua tu siku moja lazima utafanikiwa. Ukisikiliza nyimbo zangu zitakutia moyo kwa sehemu kubwa sana. Zina mifano mingi ya watu wa kwenye Biblia ambao walipita nyakati kama hizo, walipita nyakati ambazo hawakutarajia kama wangeinuka. Mtu kama Daudi ukisoma historia yake, Samueli anatumwa aende kumpaka mafuta awe mfalme, lakini anafika kwenye familia pale ya mzee Yese. Mzee Yese ametoa watoto wake ambao anaamini hawa ndo wanaweza, wana vigezo. Lakini Mungu mwenyewe alimpoint yule ambaye hata Yese mwenyewe hakufanya nini? Hakumtarajia. Kwa hiyo wewe wakati wanaona unapambana, una struggle kwenye vitu ambavyo wanaona pengine unapoteza muda, lakini hivyo hivyo pengine Mungu ndo amevipoint kwamba wewe utafanikiwa kupitia hivyo. Kwa hiyo usikatishwe tamaa wala usiumbishwe na maneno ya watu. Focus na pambana, ipo siku Mungu atakuinua.
Amen.
Amen.
Amen. Ni neno gani ambalo mtu akikuamsha tu sasa hivi unalo kichwani?
La.
La neno lolote kwenye Biblia
Aha.
ambalo ukiamsha tu sasa pap.
Mbona yako mengi, kwa maana jinsi Mungu hata kama mwana.
Neno ambalo una historia nalo, naweza nikasema hivyo. Yaani neno ambalo limebeba pia hata historia ya maisha yako, kwamba ukiamshwa nalo sasa, nilishai kumuona Mungu kwa wakati fulani kupitia neno fulani.
Kupitia andiko fulani kwamba nilimuona Mungu. Sasa si ndio hilo hilo kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kwa sababu wakati alituokoa tu. Wakati alituokoa tu ndio wakati tuliopata ushuhuda.
Amen.
Kwa hiyo haya mambo mengine yote ni ziada, lakini sisi tuko ndani ya nini? Ya wokovu. Yaani pale alipomtoa mwanawe pekee aje kutuokoa, hapo ndipo mambo yetu yalipobadilika. Imagine wewe sasa hivi ungekuwa unafanya nini kama sio wokovu?
Umekubeba, ungekuwa uko wapi? Kuna watu ukiwatazama unahisi sasa hivi wamechafuka na mambo ya huko ya duniani mabaya ya ovyo, hawana tumaini la mbele. Tumaini la mbele ni kwenda ku
So now tunaingia kwenye short game ambayo hii nataka utaje, I mean, unataja characters zako watatu, alafu ukishataja hao character watatu nitakwambia nini kinafuata.
Daudi, Yusufu, Yesu.
Daudi, Yusuf na Yesu. Mtoe Yesu, alafu tunga nyimbo ya dakika chache, ya sekunde chache kuhusiana na hao watu wawili, Daudi na Yusufu. 3, are you ready?
Na game huwa tunacheza pande zote, nikimaliza na wewe nakuuliza.
Hii ya leo ni one side.
Hakuna game ya upande mmoja, itakuwa ni uonevu.
Hii ya leo it's one side, one side game. 3, 2, 1. Here we go.
Usiogope, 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 Mungu yuko na wewe. Usiogope, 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 Yesu yuko na wewe. Usiogope, imba wote sasa. Usiogope, usiogope, Mungu yuko na wewe. Usiogope, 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 Yesu yuko na wewe. Sijui ni nini unapitia rafiki, sijui nyakati gani unapitia. No, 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 sorry.
Game it's over, the time it's over. So the winner, it's me. Kwa sababu kwenye 100% tunaweza tukasema ameshinda asilimia ngapi? 10. Tumpe 10, 60 ya 1.
Na roho mbaya sana 10.
No. Sina roho mbaya. It's just a game. It's just a game. Hivi Anicet umeoa?
Ndio.
Lini?
Nimeoa. Sasa mambo ya lini lini, nimeoa.
Anyway, tuachane na hilo, tuachane na hicho kitu kikubwa sana. Tunataka tu nikwambie kwamba tuko mbioni, tunasubiri nyimbo ambayo bwana mkubwa ametuambia inaenda kutoka hivi karibuni, na sio tu nyimbo peke yake audio, bali anaenda kutoa na video
Umeolewa lini?
na Yesu.
Nikitoka hapa mpenzi mtazamaji, nitaacha nimemwombea vizuri kabisa, so mwakani majira kama haya atakuwa ameolewa.
Kwani sisi tunaruhusiwa kukataa maombi? Mtumishi, naomba uongeze miaka mingine kidogo hapo mbele.
Hapana, mwakani. Ukiona mtumishi wa Mungu amesema mwakani, maana yake ameona. So naamini mimi mtumishi wa Mungu au ameni.
Ninaamini kabisa Bwana.
Kwa hiyo ukiona neno la mtumishi ni neno la nani?
Ta neno la Mungu.
Kwa hiyo
Cha kuambia mashabiki zako na watazamaji wako na watu wote ambao wanakufuatilia na wanaendelea kukupenda kwa dhati.
naitwa Anicet Butati, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ambacho napenda kuambia, mtembelee kwenye mitandao yangu ya kijamii, lakini pale YouTube sana ndo unaweza kupata kazi zangu kwa uzuri kabisa. Audio na video zinapatikana pale, lakini pia platform zote ambazo zinauza mziki wowote ambao unaujua, lakini pia na nyimbo zangu zinapatikana hapo. Unaweza ukatembelea ukafuatilia nyimbo zangu, lakini pia kwa kufuatilia kwako utakuwa umenisupport. Kuna sadaka kidogo kule nitaipata, ili utasongesha huduma yangu. Kwa hiyo tembelea YouTube, subscribe, like, usubiri nyimbo mpya ambayo tutaachia hivi karibuni. Naamini itakuhudumia na kukubariki.
Natumaini tutafanya live recording hivi karibuni.
Utaniwezesha mtaji, natumaini utaniwezesha mtaji.
Mimi nipende kukushukuru sana. We are going to a short break and then we'll be right back. Wanasema walipo wawili basi Mungu anakaa katikati yao. Mimi niseme kwamba Mungu basi alikuwa katikati yetu pamoja mimi na Anicet, lakini sio mimi tu na Anicet, na wewe ambaye unatazama sasa hivi kupitia Swahili Gospel TV, tunaweza tukasema kwamba asante sana kwa kuchukua muda wako, kwa kuchukua nafasi yako, time yako, kushare habari hizi kwa watu wengine, lakini pia kuweza kutazama kipindi kizuri, kuweza kujifunza vitu vya hapa na pale. Tumeweza kusikia mambo mengi sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu na akaweza kutugea hata nyimbo ambayo akashindwa bana Pointi 90 zote nikachukua mimi, alafu pointi 10 akabaki nazo yeye. Sio mbaya. Hii yote ni kufanya tu kuweza kufanya challenge, kuendelea kusoma neno la Mungu kwa undani na kuweza kufahamu vitu vingine vizuri. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipowashukuru Infinite Cosmetica, our sponsors, kwa kuweza kufanikisha seti yetu imekuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia wewe kama una shida yoyote ya ngozi, una shida yoyote, unatamani kupata perfume ambazo ni nzuri, uweze kunukia manukato, jamani manukato, sio unanielewa? Unatamani kuweka nywele zako pia zikaweze katika hali ambayo ni nzuri, fika Sky City floor ya kwanza, ingia kwenye duka ambalo lina taa kwanza nzuri, linavutia, linakushawishi kwamba njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Utaenda pale utajipatia product tofauti. Kama ni mdada unatamani makeup kits basi zipo. Unatamani perfume mkaka, zipo. Unatamani sijui shower gel, zipo. Products zote kwa ajili ya self care, kwa ajili ya kuweza kujipenda wewe, zipo. Na sio tu kujipenda wewe, na kujipenda kwa watu wengine. Unaweza ukawapenda na watu wengine na ukatengeneza hata gift package kwa ajili ya kuweza kuwapa katika msimu huu hapa wa Christmas. Shout out to my director, Director Salehe. Thank you so much. Lakini pia shout out to assistant director. Director, can you remind me your name? Sorry. Nikki. Nikki. Oh, Nikki. My ex name.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.